Watu watatu wamejiua katika kaunti ndogo za Rangwe na Rachuonyo Mashariki, kaunti ya Homa Bay. Mmoja wao ni mzee wa kijiji mwenye umri wa miaka 44. Wa pili ni mwanaume wa miaka 31 na watatu ni mtu wa umri wa makamo ambaye hakuweza kutambulika kwa mara moja. Roger Muriuki na taarifa hiyo.
Katika tukio la kwanza, mzee wa kijiji hicho mwenye umri wa miaka 44 alijiua baada ya kutofautiana na familia yake kwa sababu ya mwanamke ambaye alikuwa amerithi. Mzee huyo kwa jina Duncan Oluoch alijiua kwa kutumia kamba kwenye mti wa parachichi karibu na nyumba ya mzazi wake masaa machache baada ya kumshambulia na kumjeruhi vibaya mkewe mwingine ambaye alikuwa kinyume na uhusiano kati yake na mke aliyemrithi. Chifu msaidizi wa eneo hilo Crispin Onyango alisema kwamba marehemu alimrithi mwanamke huyo baada ya mkewe wa kwanza kufa mwezi Machi mwaka 2022 na baadhi ya familia walipinga uhusiano huo. Marehemu inasemekana aliacha barua iliyosema kwamba alimpenda mke aliyemrithi ingawaje familia yake ilipinga hatua hiyo. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Homa Bay. Katika tukio la pili, mwanamume wa miaka 31 alijiua katika kijiji cha Kariani, kaunti ndogo ya Rachuonyo Mashariki kwa sababu zisizojulikana. Mwili wa marehemu Collins Odhiambo ulipatikana ukining'inia juu ya paa ndani ya nyumba ya kaka yake mkubwa ambaye alikuwa amelala. Chifu wa eneo la Kawuor, Samuel Okoko, alisema kwamba sababu ya kujiua haijabainika. Kwingineko, mwanamume wa umri wa makamo ambaye hakuweza kutambuliwa alijiua kwa hali tatanishi katika kijiji cha Kabonyo ndani ya kaunti ndogo hiyo hiyo ya Rachuonyo Mashariki. Kulingana na chifu wa eneo hilo, mwili wa marehemu ulipatikana kwenye kichaka na wanakijiji ambao walikuwa wakitafuta kuni. Sababu ya tukio hilo haijabainika. Miili hiyo ya marehemu wawili ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti kusini ya Rachuonyo. Roger Muriuki, Look Up TV, Nairobi.